Good evening mtazamaji, natumai umekuwa na Jumapili njema mahali popote ulipo. Karibu hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye anapitia kipindi kigumu sasa hivi ni William Samoei Ruto. Wananchi wamekuja kumkataa kila kona, sio kule Mlima Kenya peke yake, sio hapa jijini Nairobi, sio kule Mombasa, sio kule Kisumu. Sasa hivi William Samoei Ruto anapingwa kila mahali na Wakenya ambao wamechoshwa na yale mambo ambayo yanazidi kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kibaya zaidi ni wakati William Samoei Ruto alimuimpeach Rigathi Gachagua na akakubali ang'atuliwe ndani ya serikali. Wananchi wengi sasa hivi wako nyuma ya Rigathi Gachagua kuliko hata vile ambavyo walikuwa wanamsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Na hapo jana, mtazamaji wangu, ilikuwa ni jambo la aibu sana kwa upande wa William Samoei Ruto kwenye ile sherehe ya kanisa Katoliki ambayo walikuwa wamehudhuria kule Embu, akiwemo rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja na Rigathi Gachagua. Na ni kama wananchi walikuwa wameenda pale kwa ajili ya Rigathi Gachagua na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu wakati Uhuru Kenyatta alimaliza kutoa ile hotuba yake, ndiposa sasa naye William Samoei Ruto haanze kuzungumza, wananchi walianza kujiondoa kwenye ule uwanja wa Embu kwa sababu hawakuwa wanataka kusikia yale mambo ya kawaida ambayo wamekuwa wakiambiwa na William Samoei Ruto. Na kwa hivyo wengi wao walianza kujiondoa. Hata William Samoei Ruto akitoa ile speech yake, watu tu walikuwa wanaendelea na shughuli zao, wengine wanajiandaa kuenda. Yani ilikuwa ni aibu sana kwa William Samoei Ruto. Na hata baada ya kukamilisha ile shughuli, wakati alikuwa anaondoka, aliweza kuwa heckled na wananchi kutoka pale Mlima Kenya, kwa sababu ni watu wa Mlima Kenya ambao waliweza kumchagua na sasa hawafurahishwi vile ambavyo alimsaliti Rigathi Gachagua na kumfanyia impeachment. Na hii ni kama funzo kwa William Samoei Ruto, endapo atajaribu tena kwenda kule Mlima Kenya, ni lazima akuwe amejipanga, kwa sababu ground imebadilika na sasa hawezi akapokelewa kama vile ambavyo alikuwa anapokelewa hapo awali wakati alikuwa na Rigathi Gachagua. Kuteuliwa kwa Kithure Kindiki, mtazamaji wangu, haimaanishi ya kwamba watu wa Mlima Kenya wamesahau vile ambavyo William Samoei Ruto alimfanyia Rigathi Gachagua. Na sasa baada ya hilo tukio la hapo jana, siku ya leo William Samoei Ruto bado ameendelea na ziara zake kutoka kanisani, akaingia ground, akaendelea kwa promise wa Kenya tu yale yale mambo ya kawaida na kuwapea ahadi kama kawaida yake, ahadi ambazo inakuwa ni vigumu kuzitimiza. Na unajua wananchi, mtazamaji wangu, sasa hivi wamekuja kuerevuka, wanamsikiza tu vile ambavyo William Samoei Ruto anaongea, lakini kwa mioyo yao wanangoja tu 2027. Unajua mtazamaji wangu, William Samoei Ruto anaweza ona wananchi wanamshangilia sasa hivi akienda pale ground, lakini hajui wanamshangilia kwa furaha ama ni kwa uchungu, kutokana na yale mambo ambayo wananchi wanaendelea kuyapitia, kwa sababu hakuna mwananchi yoyote ambaye anaweza kufurahia vile ambavyo gharama ya maisha imeweza kupanda hapa nchini Kenya, vile ambavyo Wakenya wanazidi kupitia high taxation, ukosefu wa kazi. Yeah, alafu niambie mtazamaji wangu, ni hawa Wakenya ambao tena wataamka mapema wakampigie William Samoei Ruto kura pale mwaka wa 2027. Mtazamaji, itakuwa ni vigumu sana kwa William Samoei Ruto kupata the same support ambaye alipata kutoka kwa Wakenya wakati alikuwa anagombania hiki kiti cha urais pale mwaka wa 2022. Na leo mtazamaji wangu, pia ground haijaweza kumkubali kutokana na yale mambo ambayo amekuwa akiwaambia Wakenya, mambo ambayo inakuwa ni vigumu kuyatimiza. Unajua mtazamaji wangu, hatusemi ya kwamba William Samoei Ruto ni mbaya, lakini ni yale mambo ambayo yanafanywa chini ya utawala wake ndio mambo ambayo yanamfanya yeye aonekane ni mbaya pamoja na hii serikali ya Kenya Kwanza. Kwa sababu kitu cha kwanza, wale wabunge ambao tuliwachagua wakatutetee kule serikalini walienda kule serikalini na wakaanza kukubaliana na mipango ya William Samoei Ruto na zile ajenda zake, hata kama ni ajenda za kuja kumkandamiza mwananchi wa kawaida, Wao tu wanakubaliana na jambo lolote ambalo linapangwa pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini wangeenda pale kuwafanyia wananchi kazi, sasa hivi mtazamaji wangu, nchi ya Kenya ingekuwa inaendelea vizuri, kwa sababu ni mambo mengi ambayo hawa wabunge wamekuwa wakisupport na yanapitishwa, ili hali ni mambo ambayo yanakuja kupandisha gharama ya maisha hapa nchini Kenya. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kumsikiza vile ambavyo William Samoei Ruto ameendelea kuzungumza siku ya leo na kuwapea Wakenya promises kama kawaida tu, promise after promise, lakini kuzitimiza inakuwa ni vigumu. Hebu tazama ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akiwa hapa jijini Nairobi siku ya leo, lakini kwanza na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.
Niko na swali kwenu, mtanisaidia kujibu? Mimi nauliza nyinyi, kuna wale wanataka kuturudisha katika siasa ya migawanyiko na siasa ya ukabila na siasa ya chuki. Mimi nawauliza Nairobi, jameni, nataka niwaombe kwa heshima, sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja na Mungu mmoja na nchi moja. Munasema tuungane ama tutengane? Nairobi, mnasema tuungane ama tutengane jameni? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Na ndio mimi, sawa sawa, mimi nimesema tutafanya kazi na viongozi wote, wale waliotupigia kura, wale hawakutupigia kura, wale wa Kenya Kwanza, wale wa Azimio. Sisi wote ni ndugu moja. Siasa imeisha. Sasa ni wakati wa sisi viongozi kuungana, tuweze kutekeleza mambo ambayo yatabadilisha maisha ya Wakenya. Tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Tusomeshe watoto wetu, tuondoe ujinga. Tuhakikishe kwamba tunapanga mambo ya matibabu, tuondoe matatizo kwa wananchi, na tuhakikishe kwamba tunapanua nafasi za kazi, vijana hawa wajisimamie na wachangie katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na ndio mimi nataka niwahakikishie, we are going to work together with all the leaders who want the best for our nation so that we can grow our agriculture and provide food security. We can create additional jobs for these many young people in our nation, and we can make sure that we fight corruption so that the resources of Kenya can be used for the intended purpose and every citizen get value for the resources that they contribute as taxes. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Nairobi, mimi nataka niseme asante sana. Mimi nataka niwashukuru na niwaambie tuko pamoja.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, William Samoei Ruto ameendelea kuwapanga Wakenya akiwaambia kwamba atatenga, serikali yake iko na mipango vile ambavyo itazidi kufanyia wananchi maendeleo. Na kitu kimoja mtazamaji wangu, kama umeweza kumsikiza William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo, amesisitiza ya kwamba sasa ni wakati wa kufanyia wananchi kazi kwa sababu kipindi cha siasa kimeweza kupita, na yeye yuko tayari kufanya kazi na viongozi wote, wale ambao walikuwa kwa upinzani, wale ambao hawakumpigia kura, wale wote ambao walimpigia kura, yeye yuko tayari kufanya kazi na wao. Lakini amesahau ya kwamba ni yeye alikuwa mstari wa mbele kusukuma impeachment ya Rigathi Gachagua na kuhakikisha kwamba ameng'atuliwa ndani ya serikali. Kwa hivyo kama alikuwa na nia nzuri na Rigathi Gachagua, basi hangekubali afanyiwe impeachment na atolewe ndani ya serikali. Na kitu kimoja mtazamaji pia unastahili kujua ni kwamba ni baada tu ya Raila Amolo Odinga kuitengeneza hii serikali ya broad based government, ndio hapo mambo yalianza kuharibika kwa upande wa Rigathi Gachagua, na ni wabunge wa ODM na wa UDA ambao walishirikiana kumng'atua Rigathi Gachagua. Na ndio manake unaona sasa hivi kumeanza kuchemka tena pale kwenye bunge la kitaifa. Baada ya wale wabunge wa ODM kuchangia kwenye impeachment ya Rigathi Gachagua, kuna nafasi ambazo tayari wameanza kuzipigania ili waweze kuzipata kama malipo baada ya kumsaidia William Samoei Ruto kumng'atua Rigathi Gachagua. Na bado William Samoei Ruto ako na kipindi kigumu kujua ni nani ambaye atakuja kumpatia hii nafasi ya waziri wa usalama wa mambo ya ndani ambayo iliweza kuachwa na Kithure Kindiki. Kwa sasa imeshikiliwa tu kwa muda na Musalia Mudavadi ndio ameteuliwa ili ashikilie tu kwa muda ile nafasi ya Interior Security, wakati William Samoei Ruto anaendelea kujua ataipeana kwa upande wa ODM, ataipeana Mlima Kenya ama ataipeana eneo gani. Lakini chama cha ODM ndo kinataka zile nafasi, na pia ni chama cha ODM ambacho bado kinataka nafasi ya spika wa bunge la kitaifa yule Moses Masika Wetangula. Kwa hivyo ifikapo pale mwaka wa 2027, mtazamaji wangu, kulingana na vile mambo yalivyo, hii serikali ya broad based government ambayo imetengenezwa na Raila pamoja na William Samoei Ruto huenda haitokuwa kwa pamoja endapo William Samoei Ruto hatotimiza mahitaji na matakwa ya hiki chama cha ODM ambacho kinaongozwa na Raila Amolo Odinga. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha, na kwamba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.